Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetokea hii leo ambapo vimeibua mjadala ni hili swala la Diamond Platnumz, Harmonize, alafu pia kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba vile Kanumba naye pia amehusishwa katika huu mchongo. Bwana, issue ni kwamba ni swala la ubunifu. Tunafahamu kwamba hawa wasanii wetu bwana, ili mambo yaweze kwenda lazima wawe na ubunifu wa hali ya juu, ili mradi tu kuweza kuwavutia watazamaji wa kazi zao. Umeona bwana, hii ipo sana katika upande wa hizi kazi zote za sanaa, yaani katika swala zima la entertainment industry lazima kuwe na ubunifu wa tofauti tofauti, ili mradi tu kuhakikisha kwamba watu ambao wanatazama hadhira inapata kuvutiwa na kufuatilia kazi. So hii bwana tuliiona katika moja kati ya track ambazo Diamond Platnumz alizifanya hivi karibuni. Ni wimbo ambao unakwenda kwa jina la Katam. Bwana, huu ni wimbo ambao Diamond aliufanya na msanii kutoka Kenya kule Nairobi ambaye anafahamika kwa jina la Bien Soul. Bwana, katika hii ngoma ya Katamu kama umeitazama vizuri, kuna moja kati ya scene ambazo Diamond amevaa trench coat, amevaa cheni ile ya msalaba, amevaa duragi. Umeona na scene fulani hivi yupo kwenye gari, alafu kuna mrembo naye pia anazunguka katika hiyo video ya Katamu ambayo amefanya na Bien Soul. Sasa ukimtazama vizuri Diamond Platnumz usoni, ukimzoom basi utagundua kwamba macho yake alikuwa amevaa zile lenzi. Umeona bwana kuna zile lenzi ambazo unaweza ukazivaa kwenye macho, kwenye mboni yani ya jicho, unakuwa na macho fulani hivi ya blue kama mnyama fulani hivi, lakini huaga zinavutia sana, hususan hata watoto wa kike nao pia huaga wanazivaa. Umeona hizi ni contact lens zinaitwa kwa lugha ya kitaalam zaidi wanazitaga contact lens, ambazo huaga wasanii wanazivaa mara nyingi, huaga ni kwa ajili ya urembo, lakini wengine huaga wanavaa kutokana na matatizo walionayo ya macho. Lakini hapa pia Diamond alikuwa amezivaa kwa ajili ya urembo, ndio ubunifu wenyewe tunasema. Sasa hii bwana imejionyesha pia kwa Harmonize. Mambo hayo. Bwana Konde Boy kuna project ambayo inakuja hivi karibuni kama unavyoelewa. Kuna ngoma yake ambayo amefanya na Abigail Chams. Ukiachana project yake ya album, lakini kuna ngoma ambayo amefanya na Abigail Chams, ambapo katika hii ngoma kuna picha ambazo sasa hivi hapa zimeshaanza kusambaa huko mtandaoni zikiwa zinamuonyesha Harmonize Konde Boy akiwa amevaa contact lens, na yeye pia macho yake yanafanana kabisa na yale macho ambayo alikuwa nayo Diamond Platnumz siku kadhaa zilizopita katika video yake ambayo alifanya na Bien Soul ambayo inakwenda kwa jina la Katam. Sasa basi hii issue imeibua mjadala mzito sana, hususan kwa watu ambao kwa namna moja au nyingine hawamkubali Konde, basi wameanza kumsema kwelikweli, wamekuwa wakimzungumzia to the maximum kuhusiana na kwamba bwana Harmonize amemkopi Diamond Platnumz. Kama unavyoelewa kwamba hapa Bongo bwana, watu wanapenda sana kuwasema watu wengine iwapo tu wakionyesha kama vile wamefanya jambo ambalo linafanana na msanii mwingine ambaye alishawahi kulifanya. Kwa hiyo moja kwa moja lazima utasikia bwana amekopi, amepaste, amemkopi fulani, ameiga na nini, hana ubunifu na mambo mengine kama hayo, na hicho ndicho ambacho sasa hivi kinachomwandama Harmonize huko mtandaoni. So na mtu wa kwanza kabisa kuposti hizi issue mara nyingi nyingi ni Mr Pimbi, kwa sababu ukiangalia Harmonize alikuwa amevaa singlet nyeusi, Diamond alivaa koti jeusi, alafu wote walikuwa wamevaa durag. Diamond alivaa duragi nyeusi kichwani, the same pia kwa upande wa Harmonize naye alivaa duragi nyeusi kichwani. And then kwenye swala la macho sasa, kwenye contact lens hizo wote wamevaa contact lens, kitu ambacho kimeibua mjadala. Sasa mjadala ndio umekuja kufufukia hapo, tunaweza kusema kwamba wote wamevaa contact, lakini mtu ambaye alitangulia kuvaa alikuwa ni Diamond katika wimbo wake wa Katam. Sasa huku pia Harmonize naye na wimbo wake unaitwa Lala ambao ameshirikiana na Abigail Chams, ambapo na yeye pia tumemwona Konde akiwa amevaa hizo contact lens. Sasa Mr Pimbi ameposti hizo picha akiwa amezifananisha kabisa kwa karibu, alafu akaandika kwamba bwana, hii ni zaidi ya copy and paste, mchizi wa Bongo balaa, Makonde kakopi kila kitu, baadaye nakuja kuzungumza kuhusiana na hii issue, nyie kaeni kwa kutulia. Umeona bwana Mr Pimbi amekuja kuzungumza, anasema kwamba atakuja kulizungumzia hili swala hapo baadaye kwa undani zaidi. Umeona bwana eh? Hapa kuna watu wameshakuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki kitu ambacho Mr Pimbi ameshaanza kujipanga kuja kukizungumza, ambapo hapa kuna mtu amesema kwamba bwana, I don't see anything bad copying the father or your mentor. Amesema kwamba huyu ni mdau amekuja kucomment hivyo akiwa anamaanisha kwamba sioni chochote kile kibaya pale unapomkopi mzazi wako au mtu ambaye ameshakuelekeza vitu vingi. So my friend, some things you don't have to post, some things hata wewe pia tukikuchunguza kuna vitu pia umekopi kwa watu ambao unawatazama. So let Harmonize do whatever he wants, yani mwache Harmonize afanye anachojisikia. He can copy whoever he wants, anaweza akamkopi mtu yoyote.
He can decide to copy you the way you normally dress up. Pia anaweza hata akakuiga hata wewe unavyovaa kawaida kabisa. So give him a break. So hebu mwache kidogo. So kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba huyo sio tu kukopi kwenye mavazi, huyu jamaa anajitahidi sana kukopi mpaka maisha ya mtu. Mwingine huyu hapa ameandika kwamba bwana, macho kama samaki akiwa amenaswa. Kuna mtu ameandika hivyo, comments hizo. Lakini Mr Pimbi ya kuishia hapo ni kwamba akaposti tena video nyingine akiwa anacheka. Yani ni video ambayo amekuwa akicheka. Yani ameposti picha hizo huku upande mmoja Diamond Platnumz anaonekana akiwa amevaa hizo contact lens, upande wa pili akawa anaonekana Harmonize naye pia akiwa amefanya the same thing, alafu kisha akaanza akaweka emoji, akaweka sauti pale ya kucheka. Yeah, so hicho pia ni kitu ambacho tumekiona kupitia page ya Mr Pimbi, ni moja kati ya vitu ambavyo amevifanya kama reaction ya hii situation. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kimekuja ku happen bwana ni kwamba ukiachana na hiyo issue hapa akaandika chini kwamba Makonde kwa kumuiga Diamond ni kiboko, kaweka lenzi kwenye macho yake na yeye kama the way ambavyo mwenzi alivyokuwa amefanya katika nyimbo yake. Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza hapo Mr Pimbi. Lakini haijaishia hapo. Mr Pimbi bwana, kuna video amekuja kurekodi video kabisa akiwa analizungumzia swala hilo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Mr Pimbi bwana ametokea kumwandama kweli kweli Harmonize kwa hii issue baada ya kuonekana na yeye pia amevaa contact lens kama the way ambavyo alivyofanya Diamond hapo katika wimbo wake wa Katamu. Sasa hapa kuna watu pia wamekuja tena kuweka maoni yao. Huyu ameandika kwamba bwana, huyu Harmonize bwana, kiukweli hawezi kubuni mbinu yoyote ile ya kwake. Diamond ndio msanii wa kwanza kuwa na lebo. Diamond ndio msanii wa kwanza kuanza kupiga show nje ya nchi. Diamond ndio msanii wa kwanza kuhonga magari yenye kuhonga magari. Diamond ndio msanii wa kwanza kutengeneza kuweka plate number jina kwenye magari yake, na Diamond ndio msanii wa kwanza kukodi private jet. Diamond ndio msanii wa kwanza kuanzisha mambo ya kuposti kuanzisha ma EP na vitu vingine tofauti tofauti. Wenyewe walikuwa wanasema kwamba ni album, yani lazima aanze Diamond ndio wasanii wenzie wafuate. Amedeti na wadada wa kila nchi, amedate na wadada wa Bongo Movie na wengine wote hawa tumeona wakiwa wanafanya hivyo ili kukuza brandi zao. Mambo hayo. So kuna mtu hapa amekuja kucomment hivyo pia. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, hii copy and paste. Kuna mtu anasema kwamba bwana, ule wimbo wa Ibra copy and paste alikuwa anamwimbia bosi wake kama mlikuwa hamjajua. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Ibra msanii ambaye alikuwepo pale Konde Gang alitoa nyimbo inaitwa Copy and Paste mara tu baada ya kutoka pale Konde Gang. Kwa mujibu wa habari ambazo tumezia, kwa mujibu wa comment hapa, kuna mtu amesema kwamba Ibra ile nyimbo ya Copy and Paste alikuwa ameimba kumuhusu Harmonize. So ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kufanya update, kwa ajili ya kupata update zaidi.